Kiukweli kumekuwepo shida sana katika kitabu chetu cha Biblia, na wakati mwingine na ni wakati mwingi watu wetu wa Kristo hawaheshimu kitabu hiki. Naomba tuweze kusikilizana kwa makini sana ndugu zangu, na hapa itaonyesha kwa jinsi gani tunamheshimu Mungu. Kitabu cha Biblia kina sifa zake na kina namna yake ya usomaji. Usije ukawa ukisoma tena ukakosea katika usomaji. Lakini vile vile hata hivyo namna ya kuitunza Biblia leo inatunzwa ovyo, inajaa vumbi, na wakati mwingine angalia hata wenzetu wanavyojitahidi kuitunza kitabu chao cha Qur'an ni tofauti kabisa na yule anavyotunza Biblia. Ndio utakuta haiwezekani hata Qur'an mtu anayejitambua akaiweka juu chini ya vitabu vingine, yani vitabu vingine vikawa juu. Lakini leo Biblia inaweza ikawa chini ya vitabu kama vinne juu, hata tu kimoja, kwa sababu unapoweka kitabu hiki juu ya kitabu kingine, maana yake hicho kitabu kilicho juu kina mamlaka kuliko hicho cha chini. Hiyo ndio siri moja wapo nataka nikupatie. Ndio maana haiwezekani. Ni vile tu bado hatujaelewa sasa, lakini tukielewa hivyo Mungu atusaidie sana. Iheshimu vizuri Biblia. Utakuta katika sehemu nyingine Biblia imechanika chanika. Mungu atusamehe sana. Tujitahidi kuwa na wivu wa Mungu. Mungu anakerwa na hii hali, anakerwa sana. Sasa naomba tuweze kuanza na vitu vya kwanza kwanza. Kitu cha kwanza, unaposoma Biblia, hakikisha kabla hujaifungua Biblia umeomba. Umeomba. Na utakuta watu wengine wakiwa katika kuifungua, anachukua tu, anaanza kufungua fungu fulani, tena hata anafungua hajaomba, hicho ni kitu cha kwanza, na anafungua pasipo kichwa. Yaani zinafunguliwa kama daftari anavyofungua mtu hivyo tu. Sasa naomba usikilize nukuu zinavyotueleza, ukute uje uone hatari inavyowakumba Wakristo. Pointi ya kwanza tutasoma katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wake ni wa 494 hapa. Tusikilizane hapo. Anasema hivi, anasema kamwe kamwe Biblia isifunzwe bila maombi. Biblia isijifunzwe bila maombi. Hiyo ni pointi ya kwanza nilikuwa nimekwisha kuiongelea mara ya kwanza pale. Anasema Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeweza kutufanya tuishi umuhimu wa mambo yale ambayo ni rahisi kuelewa au kutunza, tusianze kupotosha ukweli ambao ni mgumu kwetu kuelewa. Kwa hiyo isijifunzwe bila maombi. Hicho ni kitu cha kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, naomba tuangalie katika kitabu cha Testimony to the Churches, gombo la 6, ukurasa wa 393, paragrafu ya pili. Sikiliza maneno yanavyosemwa. Anasema hivi, neno la Mungu li hai halijaandikwa tu bali limenenwa. Neno la Mungu li hai halijaandikwa tu bali limenenwa. Limenenwa. Anasema hivi, Biblia ni sauti ya Mungu ikisema nasi, kama vile tu tunavyoweza kusikia kwa masikio yetu. Sikiliza sasa pointi hapo inakuja. Ikiwa tungejua hili, tungefungua neno la Mungu kwa utiisho jinsi gani na kwa bidii gani, tungechunguza maagizo yake. Kusoma na kutafakari maandiko kungezingatiwa kwa hadhira na yeye asiye na kikomo. Kwa hiyo kumbe tungepaswa kuifungua kwa kichwa kiasi gani? Baada ya kujua kuwa ni sauti ya Mungu na ni Mungu anayezungumza na wewe, ungepaswa kuifungua kwa kichwa kiasi gani? Si hivyo unavyofungua rafiki, hapo hata Roho wa Mungu, hata wale malaika wako pale wanaweza wakawa wanasikitika sana kwa namna unavyofanya. Mungu atusaidie tuweze kuelewa haya, maana inawezekana tukifanya hivyo kwa sababu ya kutojua, ila baada ya kujua, ndugu zangu, tufanyeni kilicho haki kinachompendeza Mungu. Maana anasema msiwe wajinga katika kitabu cha Efeso 5:17. Msiwe wajinga bali fahamu ni nini kinachompendeza Mungu. Nukuu ya tatu tunayokwenda kusoma, tunasoma katika kitabu cha Ujumbe kwa Vijana ukurasa wa 246. Some hapo. Anasema hivi, imetupasa kuwa na kicho tunapojifunza Biblia.
Imetupasa kuwa na kicho tunapojifunza Biblia, tukihisi kuwa tuko mbele ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo kumbe unapojifunza Biblia, acha kudhani ya kwamba tena kuna mwingine anaweza akawa anasoma hapo Biblia tena huku wako tena wanacheka, wanaongea mada zingine. Kama ukiona ya kwamba hapo kwenye usomaji mada zimekwisha kubadilika kiasi kwamba si Mungu tena anayeongoza pale na mada ni za kipuuzi na nini, ifunikwe Biblia isijihusishwe kabisa na hayo yanayoendelea. Kwa sababu unapofungua Biblia kujifunza, hapo Mungu yupo. Unaona? Unaona? Kwa sababu ni sauti yake. Tumesoma katika Testimony to the Churches, ni sauti ya Mungu, maana neno halijaandikwa tu, limenenwa pia. Kwa hivi inatakiwa iwe kwa kichwa sana, kwa kichwa sana. Tunaendelea na nukuu. Inasema hivi, mizaa na upuuzi wote lazima viwekwe kando. Mungu atusaidie sana, vijana kwa wazee. Kumbe unapojifunza Biblia, hakikisha upo katika kichwa cha namna nyingine kabisa, tena matani ambayo hayana uhusiano, achana nayo kabisa, achana nayo kabisa. Jiweke wakfu, maana upo mbele za miguu ya Mungu. Na halafu wakati huo anasema mizaa na aina yoyote ya upuuzi viwekwe kando kwanza. Na kama ukiona vinarudi, maana yake hapo ibada imekwisha kuvurugika. Tunaendelea. Anasema wakati baadhi ya sehemu za neno zinaeleweka kwa urahisi, maana ya kweli ya sehemu zingine hazieleweki kirahisi. Napasa kuwepo na uvumilivu kwa kujifunza na kutafakari na maombi ya dhati. Kila mwanafunzi anapofungua maandiko impasa kuomba kupewa mwangaza wa Roho Mtakatifu, na ahadi ni ya hakika kwamba atapewa mwangaza huo. Kwa nini tunasisitiza kuomba? Kwa nini tunasisitiza kuomba? Au kwa nini inasisitizwa katika Roho ya Unabii kuomba kwanza kabla haujaingia katika kujifunza Biblia? Pointi kwa hapa, unapojifunza na unapofanya ibada, jua kwamba shetani si kwamba hayupo, yupo kabisa na yeye. Kwa hivyo kazi unayotakiwa wewe kuanza nayo ni kwamba pale unapoanza kujifunza uwe umeongozwa na Roho aliyekuwa akiwaongoza hao walioandika. Unaona? Ndio naangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11. Anasema ni Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yao. Katika Petro anapotuelezea pia Roho wa Mungu ndiye aliyeongoza uandishi. Kwa hivyo wewe unavyokuwa ukisoma sasa, unatakiwa sasa uwe ukiongozwa na huyo huyo Roho aliyewaongoza wao, ili muweze kuwa na maana moja. Anasema katika Testimony to Ministers, imenukuliwa hapo chini katika kitabu hiki cha Ujumbe kwa Vijana, ndio sababu hapo anaitoa. Anasema roho unayoanza nayo wakati unapofanya uchunguzi wa maandiko inaamua aina ya msaidizi anayekuwa karibu yako. Malaika wanaotoka katika ulimwengu wa nuru wanakuwa na wale ambao kwa unyenyekevu wa moyo wanatafuta uongozi wa kimbingu. Lakini ikiwa Biblia inafunguliwa bila kicho, Lakini ikiwa Biblia inafunguliwa bila kicho kwa hisia ya kujitosheleza, ikiwa moyo umejaa maoni binafsi, shetani yuko kando yako na atafanya maagizo ya wazi ya neno la Mungu yaeleweke katika nuru ya upotovu. Kwa Mungu atusaidie katika unyenyekevu wa kitabu hiki kitakatifu, ili tuweze kujua vitu vitakatifu na kuvitofautisha na vitu vya kutumia siku zote. Mungu na akatubariki na kutuongoza sana, ili tuwe funzo hili na kuweza kufanya sawa na mapenzi yake.